Nikakuta mazingira sio mazuri, stendi kama haya maji mnayoyaona hapa, maji ya chooni. Lakini ukiangalia kule wakina mama kule pembezoni kule wanauza chakula, watu wanauza ndizi, kama panauza maziwa. Hata ikitokea kipindupindu nadhani ndio sisi kujimaliza kabisa. 12 nilikuja bado haya maji nilikuwa nayaona hayanatoka, na nikayafuatilia maji yanatoka chooni kila siku yapo, na nadhani mnasikia harufu ambayo iko hapa inayonuka, na manzi kila saa yanakuja hapa, yanatoka huku, yanakuja yanashika vitu. Maana hapa watu wanafanya biashara mbalimbali, watu wanauza kama vile mandazi, kila kitu na kadhalika, maana ni sehemu ya stendi nafanyia.
Imekuwa kero sana tena kwa muda mrefu, na pia tushatoa malalamiko kwa diwani, wakuu wa mitaa, wajumbe, wasema kwamba hili swala watalirekebisha, watalizingatia, lakini mpaka leo hii kama mnavyoona nyinyi wenyewe maji yanazidi kutiririka usiku na mchana. Tuna haswa tuna gonjwa la kipindupindu lipo, nadhani hilo taarifa ni mnalo. Alafu pia hii njia ina watu wengi sana wanaopita, wanapita watoto wa shule, wanakuja abiria hapa, kuna wafanyabiashara wauza matunda.
Laini inavyosemekana, laini ya nyumba hizi hapa, wakazi wamekuwa wengi, matumizi yamekuwa mengi, miundombinu mibovu ya zamani. Kwa hiyo inashindwa kuhimili, kama ili bomba la hapa nyuma la maji taka linashindwa kuhimili. Kwa hiyo wenye nyumba wanatoboa machemba ili maji yapite, yanarudi ndani. Balozi husika tulishawahi kuongelea, tulishawahi kumuita balozi. Balozi akatatua changamoto moja tu ambayo ilikuwa ni chemba la nyumba hii hapa ninayoongelea mimi, ninayeishi. Litobolewa, akaja akasema mwambieni mwenye nyumba azibe. Tukaziba. Sasa changamoto inakuja, mwenye nyumba, nyumba inayefuatia ya nyuma, anadai maji yanaingia ndani kwake.
Sisi bwana, yani tunaogopa tunaweza tukaja kupata mlipuko wa magonjwa. Tunaomba watendaji, mabalozi wafuatilie swala, kwa sababu tukimwambia yeye mwenyewe, tukimwambia mwenye hiyo nyumba ya huko nyuma anasema kwamba yeye kashaongea na uongozi umemruhusu afanye hilo swala. Ina maana yeye anasikilizwa yeye kuliko sisi ambao tunapata shida. Hata watoto tunashindwa hata kuwaruhusu waende huko madukani, kwa sababu hapo nje kuna matakataka, maji machafu, kipindupindu pia kinaweza ikatukuta sisi.
Matumaini.
Mwezi wa 10 alikuja katika mkutano mkuu wa mtaa, alikuja mtumishi wa DUWASA tukamaliza swala hili, akasema hii swala hili wao walishughulikia kwa mapana yake, sababu mji ulikuwa sio mzuri kwa ajili ya uchafu, kwa hiyo swala linashughulikiwa kwa mapana yake. Maana leo asubuhi leo na mtu diwani tulitoka pale asubuhi kwenda kumuona mhandisi mkuu wa maji safi na maji taka Dodoma DUWASA, akamuita injinia mkuu wa maji taka Bwana Mgunda kuzungumzia swala hili. Wakaamua wakasema kwamba wataongea na TARURA ambao ni washirikana na barabara hii mpya, watafuatilia kujua kwa nini maji kwa yapiti, na watakuwa na watashughulikia kwamba waangalie hizi meche ambazo zimeziba wafumue ili maji yaweze kupita kama kawaida.